Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Juzi katika mji wa Bukoba ulioko mkoa wa Kagera kulitokea tukio la ajali ya moto kwenye bweni la wanafunzi wa chuo cha ufundi na udereva cha Lake Zone. Kwenye ajali hiyo, mrakibu mwandamizi George Mrutu ambaye ndiye mkuu wa kikosi chetu cha Fire Brigade alipewa taarifa na mmiliki wa chuo hicho kwamba chuo chake kinaungua moto, kwa maana ya bweni la wanafunzi. Lakini kwa mujibu wa picha ambazo ninazo kwenye simu na mitandao na kwenye television, George Mrutu huyu anakiri kwa kinywa chake akiwa ofisini kwake kwenye kiti kinachozunguka na kwenye ofisi yenye viyoyozi, akiulizwa na mwandishi wa habari kwa nini hajafika kwenye tukio, kwa kinywa chake anasema sikwenda kwenye tukio kwa sababu sina gari la kuzimia moto, na anazunguka kwenye kiti. Lakini kwenye tukio hilo tumemshuhudia kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera akiwa na baadhi ya maofisa na askari wakiwa wanashirikiana na wananchi kuzima moto huo, na wao wakiwa hawana gari la kuzimia moto. Lakini tumeshuhudia pia kwenye picha tukiwa tunawaona wanafunzi na wananchi, mwenye ndoo alikuwepo haya, mwenye galoni alikuwepo haya, wakichota maji na kuzima moto. Wengine na mchanga tunawaona wanatupia, wakaweza kudhibiti ule moto ambao tayari ulikuwa umeshasababisha madhara. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimejiuliza, imekuwaje hawa ambao hawana dhamana ya kisheria ya kuzima moto na kupambana na uokoaji na kila kitu, wananchi hawa na wengine polisi wameenda pale wanashughulika, hawana gari la kuzimia moto. Imekuwaje jeshi la zimamoto na uokoaji wenye dhamana ya kisheria na wao japo tunajua hawana gari, wameshindwa nini kuwa kwenye tukio kushirikiana na wananchi kupambana na ajali ya moto? Na kwa mujibu wa sheria ya zimamoto na uokoaji, viko vipengele hapa kwenye hiyo sheria ambavyo vina katika shughuli za askari wa zimamoto na uokoaji wanazopaswa kuzifanya kwenye janga la moto hata pasipo kutumia gari lenye maji. Moja ni pamoja na kuhakikisha, kwa sababu wamefundishwa kuhakikisha kwamba kwa ukubwa wa moto ule na aina ya moto huo, kuelekeza wananchi wasije wakaelekea kwenye moto pasipo utaratibu, kuhakikisha kwamba kama majengo yale yana umeme, wao ndio wanahakikisha wanawaita watu wa TANESCO kuja kudisconnect moto ule, na kuhakikisha wao ndio kwa mujibu wa sheria kuviunganisha vyombo vingine vyote kwenye tukio lile. Majukumu hayo yote hayahitaji gari la kuzima moto. Lakini Amekiri kwa kinywa chake kwamba licha ya kupokea taarifa kwenda kwenye eneo la tukio. Lakini pia nikupongeze mkuu wa Fire Brigade kwamba tayari jana ile nimekupigia simu nikiwa Mbeya kwamba nikifika airport wewe ndiye unipokee uniambie nini kimetokea kwenye. Nikupongeze, nilikukuta airport, lakini ukaniambia tayari umechukua hatua ya kumuondoa huyu askari. Lakini mimi nimeona kama waziri hiyo haitoshi. Tutakuwa tunaondoa wangapi tu wanaendelea kula mishahara yao kama kawaida, wanaendelea na nini? Hapana. Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani mwenye mamlaka na George Mruttu kwa cheo chake, mara moja shushwe cheo chake, arudi cheo cha chini yake kwa cheo hicho kimoja. Nataka niwahakikishie nyinyi wakuu wa vyombo vyetu, Wizara ya Mambo ya Ndani lazima tuwe kielelezo na kujali matatizo yanayowapata wananchi. Kwenye video hii wananchi wamelalamika sana juu ya Fire Brigade. Wanalalamika. Mimi siko tayari kuona Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia vyombo vyake inalalamikiwa. Nitakuwa mkali sana. Na nilikuwa nimeamua kuagiza muwafukuze kazi, lakini kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri kwao, mimi nilizaliwa siku ya Ijumaa na leo ni siku ya Ijumaa. Katika siku ambayo nimezaliwa kuna kitu wanaita happy birthday to you. Sasa wakati ndo naimbiwa happy birthday na mimi napaswa kufurahi furahi. Sasa napaswa kufurahi furahi, alafu huku nafukuza, nasema fukuzeni hao, basi hata ako ka happiness kwa kweli sitakapata kwa uhalisia. Hiyo ndiyo bahati nzuri kwao. Kwa pengine ningefanya hivyo jana au baada ya leo wangeona cha moto. Sheria ziko wazi za summary dismissal, isingekuwa wenzetu hapa. Kwa hiyo natuma salamu kupitia hayo maagizo kuwataka nyinyi wakuu wa vyombo hivyo kusimamia askari wenu, kuwabadilisha mtazamo kwamba nyakati hizi sio zile za mwaka 47. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Jemadari Dr. John Pombe Magufuli ni serikali inayotaka vyombo vyake hiyo kielelezo na kioo na kufanya shughuli za wananchi, ili nilichokisema katika ibara ya 146 kudumisha amani, usalama na utulivu katika nchi yetu viweze kupatikana. Baada ya kusema hayo, wanahabari nawashukuru sana. Sasa afisa wetu wa habari, naomba na wanahabari wetu hawa basi ukaseme nao hapo nje kidogo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.